Sasa leo imekuwa wa mwisho mwanamme, na ndo tunavyokwenda na jamii sasa hivi inafahamishwa hivyo mpaka sasa hivi. Ndio maana ukakuta watu wanazidiwa sasa hivi majumbani kwao na wanawake hawana sauti. Mtu unamkuta akisema mkewe anakuwa mfupi, nimekusikia bibi, he wallah, he wallah, tusije tukaivunja ndoa yetu, ushazidiwa. Huyo kavunja ndoa gani? Hata huyo Mungu hayuko radhi tena. Nimekusikia bibi, he wallah, ya Latif. Umeregea bwana we, umeregea mwanamume, jikaze bwana, asikutishe tena. Akikutisha, unajua mwanamke akijua kwamba ushachanganyikiwa, anakutisha, anakuja kwa kifua chake tu, unasemaje? Unatikishiwa cherewa hivi kidogo, mitungi ya gesi ukitikishiwa hivi, unasemaje? Unasemaje? Oh, nilikuwa sisemi kitu. Ushaiona mitungi ya gesi? Usemi chochote. Unasemaje? Sisemi kitu. Tena pengine lilikuwa anataka kuongeza mke hilo jitu. Anataka kuongeza mke wa pili. Katikishiwa mitungi hivi ndio. Unasemaje? Oh, nilikuwa sisemi kitu. Nishakubali mimi sina maneno mimi. Nilisikia kama habari kwamba unataka kuoa. Msiowi mimi. Sasa kama huowi wewe nani? Si mwanamume tena wewe. Unamwambia mwanamke huowi? Mwambie mimi ninaoa na zama za kuoa zipo. Na mpaka nihakikishe kama uwezo nao nitafanya hivyo, na uwezo ni uadilifu. Uadilifu nao nitafanya hivyo. Unamwogopa kiumbe wewe? La ta'ati al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq bana. Huwezi kumtii kiumbe kwa mwasi Mwenyezi Mungu. Alafu uko tayari mtu uwe na wanawake nje eti kuongeza ndoa imekuwa sumu. Hili jambo linawaumiza sana wanawake. Na mimi nikiwaambia hivyo anasema wewe shehe unatuumiza sana. Si mie nakuumizeni, hii si sheria yangu nilopanga mie. Hii kapanga Allah na inastahiki sisi tufate, ikiwa sisi tumeamini tufate. Hamjaona sheria zote isipokuwa kuongeza wake. Hii hamuizoei, ndio maana tunaisema sana. Mnakuwa mnaipinga sana. Kwa hiyo tunatakiwa wake zetu waizoee na sisi wenyewe tuizoee, tusibabaishwe. Tusiendeshwe katika mila za kikafiri. Lazima tujielewe nafasi yetu. Moja ni roho. Hiyo tumemaliza nafasi ya roho. Lazima tuitumie ipasavyo.